فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika kipindi chenu cha masuala na majibu katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu yenye baraka yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yenye manufaa kwetu na atunufaishe kwa yale ambayo atatuelimisha. Na namuomba Subhanahu wa Ta'ala anijalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaoendeleza na kuusimamia ikhlasi katika maneno na matendo na uokovu katika dini na dunia na akhira. Tutaendelea kukunukulieni jawabu na kauli za wenye ilmu kuhusiana na masuala ambayo mmetuletea. Na suala la mwanzo kwa hii leo linasema, je, inafaa kupiga picha ikiwa mtu yupo katika umra na akawatumia watu, au hii itakuwa ni riaa, yani kujionesha? Jawabu ni kwamba mtu anapokuwa katika ibada anapaswa awe na ikhlasi katika ibada yake ili iweze kutakabaliwa, na kwa hiyo ajitahidi kadri ya uwezo wake kuepukana na lolote lile ambalo litakuwa ndani yake lina kujionesha au kufanya riaa, kwa sababu riaa inabatilisha amali ya mja. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika umra, wakati anafanya ibada yenyewe, anapaswa asishughulike kabisa na mambo ya kupiga picha au kutaka apigwe picha wakati yumo katika ibada, lisije likapelekea hilo kumletea hisia za kutaka kujionesha. Ama anapokuwa akishamaliza umra yake bado yupo kule katika nchi takatifu ya Makka, akaitaka kupiga picha kwa ajili ya kuweka ukumbusho mwenyewe, hilo halikatazwi madamu nia yake itakuwa safi. Lakini wakati wa kufanya ibada, basi aula aepuke mambo kama haya yasije yakamtia katika riaa ambayo inabatilisha amali yake, na hiyo ni shirki khafi kama inavyoitwa shirki iliyojificha, kwa sababu anakusudia kupata thawabu za Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo huo anataka asifiwe na watu. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika kauli na amali. Wallahu a'lam.